Eh.
Mbona hamtusaidii na kitu lolote?
Eh.
Nikamwambia bro, hakuna nyinyi bila sisi.
Mhm. Ni kweli.
Nikamjibu huyo, hakuna nyinyi bila sisi.
Eh, bila sisi. Ndio.
Ina maana mulituona mkatuchapia makofi, tukawaumbia vitu, na leo hizo vitu zinaweza kuwa hata zaidi yetu, lakini mkena mnajua hakuna nyinyi bila sisi.
Eh. Kweli kabisa. Ndio. Ni kweli. Mm. Ehe, bila sisi.
Kila siku mkituona vueni kofia, maanake kuna vita tulipigana yenye leo na nyinyi mnaangalia mnasema kweli kina Solomoni, kina Bahati, kina Rose walifanya kazi.
Ehe. Ndio. Ya. Ndio. Eh. Yes. Ndio. Ndio.
Tumefanya kazi kwa hizi nchi sana, na mpaka leo muziki wetu unachangia kwa uchumi wa nchi mpaka leo, si huu wa live tu.
Yeah. Mm. Mm. Oh, kabisa. Mm, mm.
Mpaka leo muziki yetu inachangia uchumi wa Tanzania, muziki wangu unachangia uchumi ya Kenya.
Ndio. Oh yes.
Yani sisi ni wa maana sana kwa jamii na kwa nchi nzima.
Mm. Yeah. Sawa. Na hapo hapo kwenye wa maana sana kuna vijana ambao kama vile hawawaoni hivi eh?
Yeah. Mm.
Wamekuja kwa kasi alafu kama hawaoni na hawajui.
Mm.
Hata ukimwambia bana kulikuwa kunafanyika hivi kuna hivi kuna umejaribu kumwangalia fulani akwambia nani?
Mm.
Okay, yani kama ni brand new fulani vijana. Hii kwako unaitazamaje ukiona kijana anafaa kama hamjui, yani kama hakuoni hivi Solomoni, hata unampa mfalme wa amani akwambia what is this?
Eh, eh.
Wapo hao vijana, mimi nakutana nao.
Mm. Mm.
Hawa vijana unawatazama vipi?
Nafikiria ni kunaweza kuwa na jinsi mtu amejiseti kimaindi.
Mm. Okay.
Dunia hii ukibeba ustaa utakuvuruga.
I say shughuli hiyo.
Ustaa utakuvuruga.
Ndio, ndio, ndio.
Tuliamua, mama mkwe wangu aliwahi nishauri jambo, kaniambia, mwanangu, hata kama jina lako litakuwa kubwa kiasi gani, wewe acha jina liende, wewe baki jinsi ulivyo.
Mm. Ndio. Ndio. Safi kabisa, ushauri mzuri kabisa.
Manake
Eh.
nikitaka kukutana na wewe nisiweke ustaa mbele, lazima tuongee kama mabrother tu,
Ehe. Oh yes. Ndio, ndio. Sawa nini?
tukule kama ni kwa mama ntilie pale, tukule tu.
Kabisa, kabisa.
Mimi ni star wa jukwaa, nikitoka jukwaani mimi ni Solomon Mukubwa.
Hapo. Mm. Yes.
So ilinisaidia kwa maisha yangu, sababu hakuna chenye wao wanafanya kenye sisi hatujafanya.
Mm. Ndio. Hapo sasa. Jamani mnasikia lakini pia wako baadhi wanasema nyinyi mliotangulia hamuwapi support, yani hamwashiki mkono.
Mm.
Kwa mfano anakuomba collab.
Mm.
Anakuomba sijui muelekeze njia zako ulizopita na nini, anasema hawatupokelei simu, hawatusikilizi.
Mm.
Hapo.
Kwanza number one, mtu ambaye anakuja hivyo ujue kakosea na hana heshima.
Eh. Eh. Kwa nini ana heshima?
Sababu mimi nikitaka kuja, mtu ambaye wewe ni mtangazaji maarufu ndani ya nchi hii, utawezaje nikupigie simu unaniomba collab?
Eh. Ndio. Mm. Mm. Mtihani.
Lazima kwanza nitafute urafiki.
Yeah.
Kuna kitu inaitwa urafiki.
Mm. Yeah, of course, of course.
Mimi nilivyoingia East Africa nilikuja chini ya mkono ya mwamvuli wa Angela Chibalonza, na nilikuja na unyenyekevu na wala sikumuonesha ninachokitaka.
Sawa sawa. Ndio. Mm. Ndio, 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 ndio. Nakuelewa.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri sana.
Sikuonesha Angela ninachokitaka, na nilivyokutana na yeye tukaanza tukakuwa kwanza kama familia.
Mm. Sawa sawa.
Humo humo ndio mambo mengine yakazaliwa. So unavyokuja kwa mtu, the way unajipresent kwa mtu inaweza ikakufungulia milango, aidha ikakufungia mlango.
Mm, mm. Ndio. Oh yes. Sawa sawa. Ndio.
Sababu kwanza, number one, kitu inabidi watu wajue, ninachokitaka kwako
Mm. Mm.
hauna masharti ya kukifanya kwangu, ama unaelewa?
Okay. Ndio.
Sio kwa sababu nilikuwa niko Dar es Salaam nakwambia kaka, nataka kuja redioni, ungeliniambia oh, kuna mpango mwingine ndio niende niongee na watu.
Oh, oh. Oh. Eh. Yeah, yeah, ni kweli.
Magupa jamani, mtu mbaya jamani, nimekuwa Dar es Salaam kweli Magupa mimi na no, redioni kulikuwa watu wana mpangilio wao, elewa.
Mm, mm. Ndio, ndio. Yeah, kweli kabisa.
So unaweza niomba kolabo na mimi mwenyewe siko nina mambo zangu maybe nafanya.
Eh, ndio, ndio.
So tulie.
Ndio. Yeah, ni kweli. Sasa
Ni urafiki gani tuimbe kolabo na wewe? Sikufahamu.
mhm.
Wakikuuliza Solomon umeimbaje, umeimba naye kolabo, mlikutana, utasema?
Ehe, hapo unakosa majibu.
Na wacha niambie wanaokuja, kuna vita zenye mimi napitia zenye nikikuingiza ndani maybe zinaweza zikakuua.
Ndio, ndio. Okay. Yeah.
Hii ni mambo ya ndani kabisa, hii ni ya ndani naongelea.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Kuna mtu mwenye unamuona anang'aa hapo, lakini nyuma ana vita vikubwa sana, na ukijiinitiate na yeye, pambano yake itakuambukia na maybe wewe itakuangusha chini.
Ni kweli. Sawa sawa kabisa. Lakini kuna mfumo unaendelea sasa hivi, vijana wanataka kutoka, unajua kutoka, wanataka kutoboa.
Sasa ndo hapo nilikuwa nataka kwenda.
Hey, yeah, okay. Hebu twende hapo bwana. Tuweze. Watu wanataka kutoboa bwana, alafu najua nikipita kwa Solomon natoboa. Nikitembea na Solomon hivi, yani tukawa naye hivi natoboa.
Mimi kwanza cha nitangaze tu wazi, siwezi kutobolesha mtu.
Okay. Haya, sawa.
Naweza kupatia platform ya Solomoni, lakini siwezi kukuinua.
Oh yes. Sawa sawa.
Hiyo moja naitangaza.
Ndio.
Mtu kijana ambaye